Hello, mambo vipi? Jina langu naitwa King Mohammedy na hii ni In The Box ya Get 2 Know. Kama mara ya kwanza fanya kusubscribe, like na comment. Bana, leo nitaelezea ugonjwa wa gonorrhea au kisonono. Bana, huu ni ugonjwa ambao unaambukizwa kwa njia ya tendo la ndoa, yani kujamiana kwa mwanamke na mwanaume. Bana, ugonjwa huu wapata hasa mwanaume na mwanamke pale wanapofanya tendo la ndoa, na ugonjwa huu umpata mwanaume kwa haraka sana au anaona dalili mapema baada ya kufanya kujamiana na mwanamke. Mwanaume anachukua siku moja au siku mbili kuweza kuona ugonjwa huo, na anaweza kutokwa na usaha katika sehemu yake ya uume au anapata maumivu makali wakati wa kukojoa. Na pia kwa upande wa wanawake yenyewe kwao inakuwa inachukua muda mrefu kuweza kuona dalili za ugonjwa huo, lakini pia anakuwa dalili zile zile kama za mwanaume, anakuwa anapata maumivu sehemu za siri au sehemu za kiuno, na pia akiwa anakojoa anaweza kutoka na uchafu mweupe, yani usaha. Bana, ugonjwa huu pia unasambaa kwa njia mbalimbali, kwa njia ya tendo la ndoa, kwa njia ya kuoshea nguo, pia kwa njia ya kufanya tendo la ngono kwa kutumia midomo. Bana, sasa hivi kuna vijana wengi au vijana wengi wenye umri kuanzia miaka 17, 18, 20 mpaka 25 ndio wenye wimbi la kupata ugonjwa huu. Kwa sababu gani? Vijana wengi huwa wanapenda kuiga vitu wanavyoviona katika sehemu tofauti tofauti, especially mitandao ya kijamii. Huwa wanapenda kufanya tendo la ndoa kutumia midomo, yani kwa kuweza kuweka ndimi au mdomo wao katika sehemu za siri ya mwanamke au mwanaume. Kwa hiyo unaweza kupata ugonjwa huu, akapata saratani ya koo au vidonda mdomoni, bakteria wale wa gonorrhea kuweza kuwa katika sehemu yake ya mdomo na pia sehemu ya koo. Na hawa bakteria kwa mwanamke wana athari kubwa kuweza kusababisha mwanamke pia kuja kukosa mtoto kwa hapo baadaye, kwa sababu wanakula via vyake vya uzazi tofauti na mwanaume. Na pia mwanaume pia ana madhara makubwa katika ugonjwa huo, atapata maumivu makali sehemu ya siri, na pia ataweza kutoka na uchafu, yani usaha katika maeneo yake ya uume. Bana, hayo ni maelezo mafupi kuhusiana na ugonjwa wa gonorrhea au kisonono. Jina langu ni King Mohammedy. Fanya kusubscribe, like na comment, na pia follow on Instagram, patikana kama get_to_know. Na pia follow kwenye King Mohammedy Instagram, unapatikana kama King Mohammedy underscore. Check huko kwa ni mashauri. Mpaka next time.